Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabla sijaokoka nilisikia tu nimechoka.
Before I was saved, I felt I'm fed up.
Nasikia niokoke, lakini mtu hakunishuhudia sina.
I feel like being saved. But I didn't have anybody to testify to me.
Naogopa kwenda kanisani peke yangu, maana wananiona nikilewa, wananiona nikivuta sigara.
I feared to go to church solely because they used to see me taking alcohol. They used to see me smoking cigarette.
Sasa kwenda kanisani naona aibu, watasema nimefuata nini huko.
Now going to church to me, I was ashamed of that. They'll ask me, what have you come for in church?
Lakini siku moja Mungu akachukua mmoja kati yetu, akaenda akaombewa, akakutana na wa Miracle.
But one day, God brought one in our midst. Then he was prayed for. Then he met miracle members.
Yeye akaja akanishuhudia sasa.
He came and testified to me after.
Basi nishukuru Mungu sana, maana nilikuwa nimeingia ingia makanisani, lakini sijasikia ushuhuda kama huo.
So I really thank God so much. Because I go to several churches, but I never had a testimony like he did unto me.
Nikasema kama wanasema hivyo huko, hata mimi naweza kusema.
I said, if they are speaking that way in there, I can also speak like them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sikuenda,
But I didn't go myself.
nikamaliza mwezi mzima, hata huyo mhubiri akaondoka.
I stayed for the whole month. In fact, the preacher left.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakakaa peke yao wiki moja,
They stayed without a preacher for 1 week.
wiki ya pili akaja mhubiri.
Then the second week, the preacher came.
Basi ndio sikuenda, lakini nasikia niko tayari.
Fine, I didn't go. But I felt I'm ready.
Alipokuja yule mwingine alisema twende ukasalimia mhubiri wetu, mhubiri mwingine amekuja.
When the other preacher came, he said, let's go and greet our preacher. Another preacher has come in.
Kamwambia twende.
I told him, fine, let's go.
Basi nikachukua peni tatu na ndururu
So I took 30 cents and went to them.
nikaenda nazo. Lengo hata akiniombea, kwa kuwa ni jioni, nitanunua sigara moja nivute, kesho nitaanza wokovu saa 12 asubuhi.
The aim was, even if prays for me, because it's an evening, I'll buy one cigarette and smoke it. The following day, I'll start salvation 6 in the morning.
Sasa itabidi nikaungame kwanza,
So I had to confess first.
niende nikaombewe, kisha ninunue sigara moja, maana hii ni jioni tayari.
So let me go for prayers, then buy one more cigarette, because this is an evening already.
Kesho asubuhi sasa nitakuwa naanza wokovu sasa.
The following morning, now I'll be starting my salvation.
Lakini baada ya kwenda kuombewa, ile nguvu ikaondoka, nikarudi na hizo pesa nyumbani.
But after being prayed for, the strength went away. Then I went back with the money home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maneno haya mtumishi wa Mungu anenayo hapa kila siku, yafurahie kule ndani, yafurahie kule ndani, maana ni maneno ya kuokoa nafsi yako.
So this was the man of God is speaking here every day. Be happy and be delighted with. Be delighted with them in your heart. Because these are the words to save your own soul.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.